Ni nani wa kuelewa? Neno ni ya kwamba hata ingawa wamenena, wakasema, wakaongea, wakakutendea moja mbili tatu, neno la mwisho litatoka kwenye kinywa chake Mwenyezi Mungu. Wamesema sasa mtoto wake amemaliza class 8, tuone kana kwamba atasoma. Mimi natangaza atasoma, hata ingawa tunaelekea third term na hajaenda shule. Ninatangaza Yesu ambaye ametumana third term, mtoto wako mtu atokee from nowhere akuulize ni kwa nini mtoto wako hajaenda shule. Nimekuwa nikimuona na nimesumbuka ndani ya moyo wangu sana, ni nini mbaya? Na from there mambo yaanzane mahali pale, maana Mungu ako na formula, yeye yako njiani, anakuja kwa hili jambo. Ye. Wale ambao wanaingilia wafanyikazi wako, umetafuta mfanyikazi ambaye hakuwa anajua Nairobi vizuri, hakuwa anajua maeneo ya pipeline vizuri, yeye umemtoa all the way kutoka ushago, aidha kwa hiyo nyumba yako kama mfanyikazi wa nyumba, ama kwa hiyo biashara yako ambayo mnasaidiana naye, ama unamuona kwa mitaa na unamuita, eventually anaanza kuharibiwa na wale watu ambao ni maasidi wako, wale ambao ni maadui wako, wale ambao wanakusimanga, wale ambao wanakusimanga kwa maneno, wale ambao wanakutaja kwa maneno mabaya, wale ambao wanakusengenya, wale ambao wataki kuona ukiinuka upige hatua hata inchi moja mbele yako. Rakaprikata na mashata wamekuwa akiingilia wafanyikazi ambao umekuwa ukiwaajiri na wamekuwa akiwaambia huyu mzee ni mbaya, huyu mama utawezana naye namna gani, huyu mwanaume anatumianga wanawake anapoajiri kwenye biashara yake, huyu mwanaume ni wa mashetani, huyu mwanaume mwanamke ni wa kuzimu. Wanaharibia wafanyikazi wako, wanakuharibia mpaka unaona mfanyikazi, mpaka unaona mfanyikazi ambaye hakuwa anajua ABCD, sasa ameanza kuerefuka. Kumbe ameerefusha na walimu ambao ni wa msituni, walimu ambao ni wa msituni ndio wamemuelimisha wakamchanura. Sasa akaanza kuona mbele. Mtu ambaye alikuwa ni wa chini sana anaharibiwa na wale ambao ni maasidi wako, mafisi wako, maadui zako, watesi wako, hawataki kuona ukiendelea kutamba na kusonga mbele. Mimi nataka niseme ya kwamba wale Mungu ataleta kwa hiyo kazi yako, hakuna mtu ambaye atamweka maneno kwenye kinywa chake ama kwenye moyo wake na aanze kuharibika, uanze kuona akianza kubadilika badilika, maana Mungu ambaye ataenda kukuletea wala ambao ni twa, wala ambao wako sawasawa, ni wakufunga maneno yasije akaingia ndani ya mioyo yao, yanapita kwenye masikio yao, yanapita upande ule mwingine. Mungu atakuletea watu ambao ni sawa, maana Mungu ameleta uzima kwenye maisha yako. Baada ya watu kusema na kunena na kukutendea, neno la mwisho huwa latoka kwenye kinywa chake Mwenyezi Mungu, na ile ndilo la muhimu. Nataka nimalize, hata sio kwa sista yake, hata sio kwa sista yake. Pia Bwana akusaidie. Pia Bwana akusaidie kwa hiki ambacho ninaona kimekufa, hiki ambacho ninaona kinaning'inia ndani ya shimo, hiki ambacho umekata tamaa kwake, hiki ambacho Kimekuwa ni kizito, hiki ambacho kimeleta kilio, haya mambo ambayo yameleta miinamo na miinuko maishani mwako, hii miradi ambayo imekwama, hakuna uzima. Mradi ambao uliweza kuanzisha ukafika mahali ukakwama, ni kwa sababu ya mapato kukatika maishani mwako, uhai ambao unatiririka kupitia kwa hela ukaweza kukatika, mambo yako yakaanza kukwama, mambo yako yakaanza kupatikana na giza, mambo yako yakaanza kukaanza kuwa usiku na ni wakati wa mchana. Ambia Bwana Yesu akusaidie. Mke wako ambao ulikuwa unampenda, yeye akafika mahali akabadilika. Mume wako ambaye alikuwa anatoka kazini mapema, akitoka kwa Mchina, Muhindi, Mzungu, Mwarabu, akitoka kwa Mwafrika mwenzake, alikuwa anafika kwa nyumba mapema. Ni nini ambacho kiliua ile morale ambayo ni ya kufika kwa nyumba mapema na kuelewa watoto wamefika, wamekuwa namna gani, wameshinda namna gani? Siku hizi anakuja kwa nyumba saa 5, anakuja saa 6, saa 8, rakaprikata na mashaka. Ambia Bwana Yesu akusaidie, ambia mwana wa Mungu akusaidie. Hawa ni watoto wako ambao wamemalizwa na miandarati, madawa ya kulevya na ulevi, hata wamekuwa zuzu, hawana shughuli na kutafuta kazi, hawafanyi mahesabu ambayo ni haya maisha na vile gharama ya maisha imeweza kupanda. Wanakaa kana kwamba wanakaa kwenye planet Mars, wanakaa kana kwamba wanakaa kwenye planet ambayo inaitwa Venus, ama planet ambayo ni ya Pluto, ama planet ambayo ni ya Saturn. Ambia Bwana Yesu akasaidie hawa vijana wako wa university na college, ambao mtoto ambaye alikuwa na maono, mtoto ambaye alikuwa na mwelekeo, mtoto ambaye ulikuwa unampenda kwa dhati, rakala bakuta la bashante berebetata. Ni kitu cha aina gani ambacho kilitendeka kwa huyu mwanao kwa jina la Yesu Kristo? Msichana wako ambaye alikuwa ni wa kuweza kupigia wale wengine mifano kwenye tabia na maisha yake, sasa yeye amekuwa ndiye kiruka njia. Omba ni kwa ajili ya uzima kwa wasichana wako kwa jina la Yesu. Ye. Omba kwa jina la Yesu. Omba ukiwa ndani ya hiyo nyumba, omba ukiwa kwa hii biashara, omba ukiwa unaendelea kutembea kwa barabara, ukipokea neno moja ambalo linaweza likakusaidia. Rakapikata na mashata. Wamesema ya kwamba hutawahi oleka. Angalia, hujawahi oleka, unaweza ukadecree na ukadeclare ya kwamba utaoleka kwa jina la Yesu. Wamesema ya kwamba wewe ni mlevi wa kupindukia, hautawezana na mambo ya ndoa. Unaweza ukaachana na ulevi na ukaanza ukaweza kuoa, ukazaa watoto, ukasomesha, ukalinda na ukalea watoto na ukaenda anga za juu. Hata ingawa wanakuitanga mlevi, wanakuitanga mlevi wa kupindukia kwenye maeneo, unaweza ukaribabokata la mashata, unaweza ukabadilika, unaweza ukaokolewa na Yesu, uzima kwa njia ya kuokoka. Unaweza ukashuka ndani yako. Bwana anaweza akakuita kama Lazaro, akasema njoo fulani, njoo nje, akasema Ondieki njoo nje, akasema Kamene njoo nje, akasema Ezekiel njoo nje, akasema Awinja njoo nje, akasema Nyakamota njoo nje, akasema Nyaguthi njoo nje, akasema Waweru, akasema Olekina njoo nje. Anaweza akakuita mahali umekwama, mahali umeribabukata la bashata, anaweza akakuita kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu akuite, mwambie Bwana Yesu aite biashara yako. Angalia vile imeonyeshwa kivumbi, angalia vile imetumuliwa kivumbi, angalia vile nguvu za uchawi, vile nguvu za mitishamba na irishi, angalia vile mambo ya mandeni yameweza kuribabukata la bashata, angalia vile manguvu za giza, angalia vile nguvu za majini ya chuma uleta zimeweka biashara yako chini, inaweza ikapokea uzima ya kalabakota la bashata. Wewe msichana ambao ukiajiriwa na mwanaume ni lazima afanye moja mbili tatu tabia mbaya na wewe, unaweza ukawa mzima na Mungu akakupatia mwajiri ambaye hatakutumia vibaya kwa jina la Yesu. Kila mwanaume ambaye anayekuajiri ni lazima ujuane naye kwa moja mbili tatu, inaweza ikabadilika ikawa ni historia kwako kwa jina la Yesu. Kila mwanaume ambaye anayekuja kwako, anayekupigia pincha, anayekutamani maishani mwako, Anakutamani kwa mipango yake, si ati kana kwamba anakutamani akaweze kukuoa akakuweke ndani ya nyumba yake uwe mke wake wa ndoa. Ako na sababu zake za kuweza kukuinda maishani mwako. Hiyo tabia inaweza ikazikwa kwenye kaburi la sahau kwa jina la Yesu. Ni kwa maana uzima umeshuka. Wamesema wewe ni kiruka njia, wamesema wewe ni wa kule Koinange, wamesema wewe ni wa kutumia mihadarati na kuuza madawa ya kulevya. Unaweza ukabadilika. Wanasema ya kwamba wewe ndio unayeuza yale majini ya chuma uleta. Yesu anaweza akakubadilisha. Ya. Mwambie mwana Mungu akusaidie. Mbia kabila la Yuda akusaidie. Mwambie, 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 mwambie. Naona mtu ambaye wazazi wake wameshughulika sana kumpeleka rehabilitation center, ni kwa sababu ya kulewa, kutumia ulevi kila wakati, hata ameharibika ni kwa sababu ya madawa ya kulevya. Amepelekwa rehabilitation center mara kadhaa, imeshindikana. This is your moment. This is your moment in the mighty name of Jesus. Huu ndio wakati wako kwa jina la Yesu. Wewe ambao umepelekwa rehab, hujawahi rehabilitate, hujawahi badilika, hujawahi ondoka kwa yale mambo, unaweza ukapokea uzima. Ye. Unaweza, unaweza. Kuna shakatala bokota lepri shakatala likabosheke. Nataka nimalize, nataka nimalize. Unaweza ukabadilishwa na nguvu za Mungu ambazo zilimtoa Lazaro kwa kifo ama kwa kaburi, nguvu za mauti zikamwachilia mwanaume akarudi duniani, akaanza kupumua, akaanza kufanya mambo yake. Ikiwa kuna miradi ambayo ilikuwa ameianzisha na ikakwama, ni kwa sababu ya magonjwa yake na kifo chake. Ikiwa hakuwa ameoa, ninaona alioa akatimiza malengo na ndoto za maisha yake. Huenda kuna maeneo umekufa physically, you are alive, lakini kuna mambo ambayo najua definitely hayako kazini vile anastahili kuwa. Unajua kuna network ambayo haishiki sawa sawa. Unajua kuna some frequencies, masafa ambayo hayakamati sawa sawa, yamekuwa distorted, yamekuwa interfered with na mambo fulani maishani mwako, masafa yako, your connectivity can come back life. Hata wakati mwingine mitambo huwa inaendanga off air. Ukiwa ulikuwa unaangalia runinga, hata ukienda Citizen hakuna kitu, ukienda KTN hakuna kitu, kwa dekoda zote hakuna kitu, maana mitambo imeenda off air, masafa yameenda off air, huenda umeenda off air. Nataka nikurudishe kwa masafa, kwa frequencies zako in the mighty name of Jesus. Kwanza nataka nirejeshe moja kwa masafa yanayostahili kwa njia ya wokovu, Ukristo, kuokoka, nikurejeshe nyumbani, maana umekimbia ukatoka nyumbani, mikono yake Mwenyezi Mungu ukajiondoa mahali pale, ukajiondoa mahali pale, ukaenda kwa mambo mengine. Umeenda kilomita nyingi sana mbali na Mungu muumba wako. Kwanza nataka nikurejeshe nyumbani. Mwenda tenzi na omo marejeo ni ngamani. East or west, home ndiyo kwema.
Uende mashariki, magharibi, nyumbani kutasalia nyumbani. Maeneo ya ugenini ni shida, ni taabu. Mmoja anakaa akimisi nyumbani, maana nyumbani ni nyumbani. Rudi nyumbani kwa Mungu muumba wako. Sema, Bwana Yesu, alasiri ya leo, jioni ya leo, ninakuhitaji. Ee mwana wa Mungu, siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 6 huu mwaka 2023, leo hii siku ya Jumamosi, ninaomba mwana wa Mungu unisamehe, unitakase, unioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani, ni kwa ajili ya makosa na dhambi zangu. Ee mwana wa Mungu, ninaomba jina langu ulifute, uliondoe kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekupokea, umekuwa Mwokozi, mwalimu, mwelekezi, kimbilio na msaada wangu wa karibu. Siku ya leo nitakupenda, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Mwana wa Mungu, chochote ambacho Bwana kimekufa, kimepoteza uhai, ladha, uzima maishani mwangu, ninakuomba urejeshe uhai maishani mwangu. Kilichokufa kifufue Bwana, kinguze, ukirejeshe hai tena kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, ni kwa maana umenitendea. Jina lako libarikiwe na jina lako mwana wa Mungu likainuliwe. Kwa jina la Yesu ninaomba na kupokea wokovu wangu na uhai wangu. Amen. Baba, ni asante ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye kwa siku ya leo amefungua nafsi yake, roho yake na moyo wake. Bwana, ukapata kusemezana na ukaongea naye kama vile Bwana uisivyo. Wasema ya kwamba kuna mmoja ambaye atakuja kwako Bwana, ukapate kumtupilia mbali. Kuna huyu mzee, kuna huyu mama, huyu mume, huyu mke, huyu kiongozi, huyu mfanya biashara ambaye mwana wa Mungu amekuja kwako na kutamani Bwana kupokea uzima maishani mwake. Ameweza Bwana kuomba ombi la toba ya kwamba yeye ndiye Bwana, wewe ndiye uliyekuja duniani kutafuta kuokoa na kukomboa kilichokuwa kimepotea, na ni yeye Bwana ambaye amekuwa Bwana ameibiwa na shetani na kutumiwa na shetani Bwana kwenye ufalme wake na kwenye kambi yake. Ametoka kwenye kambi ya shetani na amekukimbilia. Naomba Bwana ukamkumbatie jinsi alivyo kwa jina la Yesu Kristo, kama vile mzazi hata mtoto akianguka aanguke kwa matope, awe na uchafu au amejishikanisha na mambo mabaya, Bwana mtoto atabakia kuwa mtoto wa baba yake, mtoto wa mzazi wake. Mzazi hawezi akakaa na mtoto wake huyu ambaye Bwana alikuwa amepotea na kuzama kwenye mambo ya ulimwengu, amejirejelea, amejioji ndani ya moyo wake na kutambua makosa yake na mahali Bwana alikanyanga nje na akatoka kwenye mapenzi yako. Naomba Mungu ukapate kumkumbatia, ukamkubali kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana urejesho, naomba Bwana nguvu zako, ninaomba Bwana uwiso wako, ninaomba mamlaka yako maishani mwake kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kumnyemelea Bwana na kutamani kumuiba tena na kumpeleka katikati ya msitu na kuanza Bwana kumtumia vibaya, kila roho ya kumpeleka Bwana kwenye mambo ya anasa yasiyokupendeza maishani mwako, naomba Bwana ukapate Bwana kumuondolea kila kiu cha kutenda dhambi. Ninaweka Bwana uhasama, ninaweka vita katikati yake Bwana na kila jambo ambalo Bwana liko na mfano wa dhambi, liko Bwana na harufu ya dhambi maishani mwake, la kaprikata na mashante belebetanta. Ninanena Roho Mtakatifu mwana wa Mungu akamsaidie kwa kila jambo, chochote ambacho Bwana kimekuwa kikimuwinda, ninakiwinda sasa. Chochote ambacho Kuwa Bwana kikimulenga, ninakilenga kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti na kila roho ya kifo ambayo Bwana ilikuwa Bwana imelete kifo maishani mwake na mauti na harufu mbaya maishani mwake, airapikata na mashante belebetanta, hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo ninaishika mateka na kuiweka chini ya nyayo zangu na kuituma kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho mbaya inayotangatanga Bwana juu ya anga yake na kwenye masafa yake, aeriabukata lavashata, loose in the mighty name of Jesus. Enda kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninanena uzima kila roho ya wizi, kila roho ya ulevi, kila roho ya umalaya maishani mwake, kila roho ya uongo, kila roho ya vitina, kila roho ya kuamini mambo ya giza, kila roho ya kuwatembelea waganga na wachawi, kila roho ya kutaka kujiunga na secret society ambayo ni Illuminati na Freemason, airibabukata lavashante melebetata, loose in the mighty name of Jesus. Enda kuzimu kwa jina la Yesu. Na nena uzima, na nena baraka, na nena ushindi, na nena kibali na mwelekeo maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima. Hiyo biashara yako ambayo ilikuwa imedidimia, ninaipiga jeki, ninaipiga jeki ya Roho Mtakatifu. Ninanena wateja kwa biashara yako. Kila roho mbaya ambayo imetumwa kuleta harufu mbaya kwenye hiyo biashara yako iende kuzimu right now, enda kuzimu right now. Toka kwa hii biashara, toka kwa hii biashara kwa jina la Yesu. Toka kwa hii ndoa, mume hataendelea kuchukia mke wake. Loose in the mighty name of Jesus. Enda kuzimu kwa jina la Yesu. Na nena uzima, na nena baraka, na nena wema. Yesu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Huyu ambaye Bwana ametafuta kazi kwa mwaka, mwaka na nusu, miaka 2, amekata matumaini. Ninanena amekata tamaa. Ninanena Bwana uzima kwa jina la Yesu Kristo. Mshangaze, maana Bwana ulileta ushangao, ukamfufua Lazaro aliyekuwa amekufa kwa kipindi cha siku 4 na alikuwa ananuka. Naomba kila hali, kwa kila hali Bwana iko, kwa kila situation ambayo iko, kwa kile kiwango ambacho iko, ukalete Bwana manukato, ukalete Bwana ladha, ukalete Bwana jambo jipya, ukachipue mambo mapya kwa jina la Yesu Kristo, na shetani akapate kuaibika. Asante Yesu, ni kwa maana umesikia na tayari umetenda. Inuliwa na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba pamoja na kuamini. Amen.
Baba, kabla sijaendelea, wacha kwanza tukiite pingu ikatuitike. Tuamini na tuombe. Tuamini na tuombe. Kama kuna kofia vua, usiniheshimu, heshimu Mungu wako. Tuamini na tuombe. Mwenye ako na haraka tangulia nyumbani. Bibi yako ni hatari. Unajua vizuri mzee wako ni hatari, utalala nje. Haya, tuombe. Tuamini na tuombe. Baba mtakatifu wa neema, he Mungu Elija, Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo, Baba yangu tazama, mimi siwezi bila wewe. Wewe ndio mwanzo, katikati na hata mwisho. Meridima na kuita Baba yangu, tazama, nimefika mahali hapa Biblia Meridima, siku yangu ya tatu, na kuomba Daddy, tupiganie, tuonekanie, tulinde, tuhifadhi. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Baba yangu nakuita, nenda katulinde, nenda katuhifadhi. Siwezi bila wewe. Wewe ndio mwanzo, katikati na hata mwisho. Mungu wangu nakuomba ukatusamehe dhambi na hata makosa. Mungu wangu tubariki, hata ukatuinue zaidi ya wale ambapo wanyonge. Baba yangu tupiganie na hata ukatuonekanie, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Sema amen. Kuna sauti nimesikia, niseme ama niache? Halo, niseme ama niache? Umenipea ruhusa niseme? Kwa hivyo nisiogope. Unajua ni vizuri kuuliza. Nilienda nikatabiri gari, nikaambiwa kijana, note natafutanga kucha, nikaundwa. Ndio maana nakaanga nikuwa rada. Nisikize, sauti ndio hii. Nimesikia sauti moja moja, sauti aina tatu. Na sauti ya kwanza nimesikia sauti ikiniambia kwamba kuanzia jioni ya leo, wowote amesimamisha nyayo zake mahali hapa anaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Amina. Sauti ya pili ikaniambia kwamba Kuanzia jioni ya leo, waganga na wachawi wanaenda kuangamia katika jina la Yesu. Na aliyekudharau wanakusalimia na heshima, na chochote hauna, Mungu anaenda kukujibu.
Haleluya. Hata ukataa kusema amen, utaisema. Jifungulie maji, harakisha. Fungua maji polepole mzee, hatuna haraka. Wenye ako na haraka enda nyumbani. Hata hatukuwa deni na wewe. Na hata tukiongea ukweli wa Mungu, wacha tusiongea mwanadamu. Tuongee ukweli wa nani? Wa Mungu. Tukiongea ukweli,
Saa hii tunaongea, ni nani ako mahali hapa anaamini ya kwamba kuna Mungu anaweza
mambo ambayo mwanadamu hawezi kwa hii dunia? Wangapi wanaamini? Sema amina. Baba, nimekwambia nitolee karatasi, wacha na hiyo. Mtoto nimesema tukae huko. Au nasikia chungu. Huyu tena yeye, huyu hata kumuuliza 1 plus 1 atakwambia 23. Mwagilia hapa.
Pole pole mzee, hii ni shilingi 30 imetumika hapa.
Nataka utapata.
Na kupata 30 bob ni vingumu.
Mchezo. Asante. Thank you. Nakwambianga kama uko kwa hii mkutano na uone mwenzako acheki, jua ya kwamba ako na vitu yake, enda mapema.
Nimeanza. Kama uko mahali hapa, ehe, wewe ni mganga, wewe ni mchawi, kabla kujaribika, mapema ni mapema. Barabara ya kwako imeanzia hapo.
Aste aste. Sheria namba 2 sio kali, ni nzuri.
Kama uko mahali hapa unauzanga biashara na kamuti, umenielewa? Unauza biashara nini? Mapema ni mapema,
umarami utaharibika. Haya, atikuharibike tuone. Ngoja. Na kama uko mahali hapa kwenyu kuna mganga ama mchawi, akakufa katika jina la Yesu. Wewe niangalia hapa ni kama nauza mayai. Inua mkono wako juu, niseme sauti ya pili. Inua mkono wako juu. Na ukiona mtu ainue mkono, muulize ni mganga ama ni mchawi, na atakujibu.
We, na ukiona mtu akienda, mpe njia
Wewe nipeni njia.
aende.
Tafadhali nipewe njia.
Unaharibikanga. Si ni ukweli? Acha fanya hapo siku kenye nasema. Inua mkono wako juu. Kuna sauti nasikia. Acha madharau ndogo ndogo.
Sitainua.
Na mtu kwake kumejaa kunguni na mende. Shika pepo nyeupe. Inua mkono wako juu.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo. Aya, wacha mchezo. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo kila madhabahu za waganga, uchawi, laana iniondokee. Sema leo. Sema leo madhabahu za waganga, uchawi, laana iniondokee. Sema amen. Aya, sema amen. Sema leo kazi ya mikono yangu.
Aya, jitabiria, wacha utani.
Sema kazi ya mikono yangu kuanzia leo. Waliosema sitaendelea, nitaendelea. Sema leo kazi ikainuke. Sema watoto, sema watoto wangu wataendelea. Sema amen. Sema amen. Sema maadui.
Watabiri vizuri, hata tabiri. Na mtu ndio amejaa maadui.
Sema maadui leo saa hii mahali wako wakaangamie. Sema amen.
Ikatendeke katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Na kuanzia leo wowote aliyekupiga vita Mungu akakupigania.
Wala sitaki kuonekana, Mungu akaonekane. Sitaki sifa,
wacha sifa zikamrudie Mwokozi. Sema amen. Sauti ya pili ndio hii. Sasa kumaliza. Weka mikono yako hivi. Wacha madharau, weka mikono yako hivi. Na ukiona mtu haeki, huyu hataki baraka. Weka mikono yako hivi,
kwa sababu nasikia ya kwamba after dakika 10
Ikienda kuisha, kuna mtu ako mahali hapa anaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Unaweza nidharau by the way, penye niko mdogo, unaweza nidharau, lakini kenye kiko ndani yangu kinaweza saidia maisha yako. Hata Daudi alidharauliwa, sio mimi tu. Angalia mkono wako, angalia mkono wako. Kuna nyota ziliibiwa. Nataka kutabiri haraka haraka ndio niondoke. Kuna nyota ziliibiwa. Acha niulize swali. Ni wangapi washainiona huko? Ni wangapi washainiona? Ni wangapi washainiona? One. Kuniona mahali. One, yeah. Kumbe niko na mashabiki wengi hivi. Mpaka watoto. Baba sijakataa. Chukua video kabisa. Wala tusipatane Facebook wala WhatsApp. Ukiniuliza maswali siwezi jibu. Utaenda. Hali nikwambie ukweli. Chukua kabisa. Na hata ningependa ukimaliza kuchukua unitumie. Si ndio? Ni kuongea ukweli? Weka mkono wako hivi. Wacha kwanza nikamate waganga. Ni wangapi ananiambia nabii? Hata ilikuwa ni mchawi, chukua mahali alipo. Nichukue? Halo? Nichukue? Ni wangapi ananiambia nabii chukua? Ni wangapi ananiambia nabii? Hata ilikuwa ni kamote chukua. Umenipa ruhusa. Kwa hivyo ni huwa waganga. Ni huwa wachawi. Nipatie. Songa mbele kidogo. Achana watu wa maziwa. Wanauza maziwa hawana ng'ombe. Ng'ombe wenyewe. Heri mimi nahubiri na niko na Mungu. Weka mkono wako hivi. Nataka kusoma nyota. Waliokamata nyota yako naomba wakaiachilie. Weka mkono wako hivi. Nataka kusoma nyota. Haraka yako bahati yako. Watu nafungua watu 10 peke yao. Kutoka hapo nitabiri niondoke. Haraka yako ndio? Si haraka. Bado wewe mlevi. Angalia mkono wako. Hizi nyota na ambapo naangalia. Wenye wameketi chini. Bora tu siniambie nikuangalie, sitaangalia. Sinifungue hii mwanya. Songeni mbele. Fungua hii mwanya. Funga hii mwanya mzee. Songa mbele. Kuna tofauti ya mbele na nyuma. Namna hiyo. Haya hii. Sikiza. Hizi nyota nikisoma naenda haraka upesi. Umenielewa? Na kama uko mahali hapa kwenyu kuna mganga hana mchawi, ninaomba Mungu Ibrahimu, Mungu wa Isaka aliyoniita kuanzia leo wakaangamie katika jina la Yesu. Na sio tafadhali. Unanielewa? Mimi mwenyewe nilikuwa sehemu mahali panajulikana kama Mtito wa Ndoa, nikatoa uchawi pale Mtito wa Ndoa, watu wakashangaa. Kwa hivyo hata hapa ninajua ya kwamba kuna Mungu anaenda kutenda. Wacha uone. Wewe mzee nyamaza. Unanielewa? Hata kufanya hapo najua kenye naongelea. Baraka na Yesu amsongereri huko. Angalia mkono wako, na angalia haraka haraka. Na angalia mkono wako. Nasoma nyota ziko hapa. Na kama kuna nyota yako iko kwa mkono nasoma hivi. Nisikize. Kama kuna nyota yako iko namna hii nasema hapa. Uanze kujitayarisha venye utafunguliwa. Uko tayari nisome? Uko tayari nisome? Ama nitumie mtu mmoja ndio waseme nimesoma hapa. Nitumie mtu mmoja hapa. Mtanipe ruhusa? Nisisome hapa msianze kuniambia nimesoma hapa, si ndio? Kwa hivyo nisome. Nani anataka? Na wasomi mko hapa. Nani anataka? Mwenye anajitakia kusomewa. Yaani kusomewa mko hapa. Wacha nitumie brother. Wacha nitumie brother. Wewe songa hivi, wacha haraka. Kelele kama umma za polisi. Niangalie mkono wako. Sasa nasoma hii kupitia yeye. Napitia huyu kupitia yeye. Sawa sawa. Na kama unataka nikusome nitakusoma. Niangalie mkono wako brother. Nataka hii taa ikuangalia hapa. Sawa? Ndio maana yake niko kwa taa. Niangalie mkono wako kama umeandikwa letter M. M. Niangalie mkono wako kama umeandikwa K. Niangalie mkono wako kama umeandikwa letter V. Na niangalie mkono wako kama kumeandikwa letter Y. Na leta ya mwisho kabisa kama umeandikwa letter X. Na kama umeandikwa X, wewe anza kuomba Mungu. Leta ya mwisho W. Angalia vizuri. Nakuja hapo. Unaona huyu brother? Na huyu brother ni letter M.
Na wewe brother ni letter M. Na mimi nimesema hii mikono yote yenu ikiwa hapa. Hii nimepiwa njia namna gani? Funga mdomo. Angalia hapa. Hii mkono, huyu kaka ni mtu wa baraka. Nisikiza sasa, naingia moja kwa moja kwa ujumbe. Huyu kaka ni kaka wa baraka. Shida yake ni kitu kimoja, hata apate pesa kumsaidia ni vigumu. Ni kweli.
Cha pili, ulikuwa unataka kujenga, ulijenga?
Mimi nitajenga. Nani mwingine? X X X X X. Wewe ni Mkamba wapi? Eh? Machakos wapi? Kaani. Nataka nikupeleke nyumbani. Kama unacheka nikupigie. Ungejua hata huwezi cheka.
My sister, sauti ya Bwana inaniambia kwamba uweze kuomba sana, kwa sababu my sister, saa hii tunaongea, my sister, umekuwa maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kuuliza Mungu maswali, kuomba unaomba vizuri.
Lakini shida yako ni moja. Sikia hapa. Eh? Unaweza kunywa.
My sister, nataka nikuuliza maswali.
Ambapo majina imekuja hapa. Niende haraka haraka. Haya majina nikimaliza kusoma my sister, naomba nifungue watu watano. Haraka yako ndio nimekwambia bahati yako. My sister, nataka uniambie hivi. Nani? Oh, chapa yeye huyo mtu. Achana naye. Nataka nikuulize swali. Jambo la kwanza,
Kwenyu nyumbani, kutoka kwa mdogo hadi kwa mkubwa,
kuelewana ni mbali. Ongea na mimi, pia tujui ni nini.
Sauti ya pili, nikasikia kwamba saa hii tunaongea, my sister, kwenyu nyumbani nimeletewa majina mawili ambapo niambie Mwikali ni nani. Sauti ya mwisho, Mutinda ni nani?
Ehe. Asante. Tuendelee ama niache? Na kuna sauti iko hapa. Kuna sauti iko hapa. Nisikize. Kwenyu nyumbani palipotea mtu wa kwenyu. Na kutoka apotee, apigangi simu wala amjui mahali alipo. Mpaka saa hii mumemtafuta amekosekana. Nataka nikwambie mahali alipo. Ni nani? Na nikimaliza usikuje, don't come. Ni nani? Na nikimaliza usikuje, don't come. Kuja kama alipotea. Na usilete mchezo hapa. Nimeuliza nani wa kwenu alipotea na kutoka aenda apigangi simu wala mjui mahali alipo. Nikimaliza nimemaliza, na usikuje. Na usinipigie simu, sitaichukua. Through God. Siwezi toka Tanzania leta ujinga Kenya, yaani nikataa kuja Tanzania. Kwetu Tanzania mahali panajulikana Iringa. Wewe ni pande gani? Nani mwingine? Nani mwingine? Haraka yako bahati yako. Habari yako kijana. Habari yako. I am talking to you. Nani wa kwenyu alikuwa anataka kusoma hawa askari? Eh? Nani wa kwenyu alikuwa anataka kuwa askari? Nani wa kwenyu ninaona ya kwamba mpaka sasa hivi passport iko wapi? Kitu ya kwanza ilipotea. Utaongea na mimi? Passport ilipotea. Sauti ya tatu, passport ilipotea. Passport ile pesa nusu ilipotea. Brother.
Sio hii passport ile ya kwenda Uganda. Sasa unajua ukisema passport anaelewi, anaona kama ni
Oh. Passport ilipotea. Uko shuleni. Ama niachane naye kwanza.
Msaidie, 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 msaidie,
Wachane naye kwanza. Msaidie. Ukijua picha yake mahali ilipo, hata anaweza kuambia Mungu amsaidie.
Kwa sababu anako ninamkula ni anti yake. Na anti yake alichukua passport na baada ya hapo imepelekwa mjini mahali palijulikana kama Voi. Na saa hii tunaongea, just imagine huyu kaka akilala kuna ndoto
anaotanga ambayo si za kawaida.
Usiogope, usiogope.
Eh? Na saa hii tunaongea, ninasikia sauti kinaambia kuna roho ya accident.
Ulikuwa unataka kugongana gari wapi?
Anti yako unaona kwamba ni kama Mungu anakuranga ugali.
Saa hii tunaongea, my brother, nasikia sauti kiniambia ya kwamba ulikuwa na mpango wa kujenga na hiyo akili ikatoka huko kabisa.
Hata hiyo mafanikio huyu mpaka wale. Wacha nisaidie wachache niende.
Msaidie huyo.
Songa nyuma mzee. Songa tena. Wali namba ikana aziwa. Hapa hapa. Bale kwa dada. Kutume nyumbani. Kutume nyumbani. Kutume nyumbani. Utaenda lini? Nimekusikia utaenda lini? Kwa sababu mama yako ni mgonjwa, ni ugonjwa wa miguu. Ongea na mimi niende. Mama yako ni mgonjwa wa miguu. Na saa hii tunaongea mama yako hana amani. Na sauti ya tatu ikaniletea kesi ya shamba. Ongea na mimi. Hii hatujui ni nini. Kuna kesi ya shamba inaendelea. Na saa hii my sister, kitu ya kwanza hauna kazi. Na naomba Mungu akupe kazi. Ninaomba kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu aliyeniumba na akaniweka hai na akaniita nilikuwa mtoto wa miaka 6 mpaka sasa hivi Mungu akakupigania. Na ninataka nikutume nyumbani nikwambia kwamba walio waharibu na niupelekee mweni hii message, umwambie hata aende wapi hawatawatoboa. Umenielewa? Aliambia mama yake hivi, sikiza. Ama niachane naye kidogo.
Mwambie.
Songeni nyuma. Hii nafasi ni kubwa mpaka huko. Songa nyuma mzee. Umekanyanga mpaka ukanyanga maandiko. Songa nyuma. Nilikuwa nawaita mkoko mnakataa. My sister, niko kwako. Saa hii ambapo sauti inaniambia kwamba waliowapiga vita Mungu anaenda kuwapiga vita. Walio walaani Mungu anaenda kuwalaani. Kama vile maandiko inasema ya kwamba chochote nitabariki hapa duniani mbinguni kitabarikiwa, na chochote nitalaani mbinguni kitalaaniwa. Wowote amesimama kwa hii mkutano kuanzia jioni ya leo, Mungu akakupigania katika jina la Yesu. Na kuna mtu ako hapa ako na passport, yaani ako na license na huna kazi. I need to pray for you. Uko na license ndio hii, lakini kazi hakuna. Nataka kuomba. Ni nani? License unayo lakini kazi hakuna. Na nikimaliza usikuje, hata ikuwa ni mumeo, kuja hapa. Namba ya kwanza. Usikuje. Nadhani ati ya kwamba nikupembeleza. Songa nyuma. Habari yako brother? Salimiwa sana. Unaweza ongea na mimi? Haya, asante. Ameniambia hapana. Mimi nasaidianga mwenye anataka.
Hata mimi nataka kusaidiwa.
Habari yako? Kama salama kabisa. Uko salama kabisa. Amani unayo kabisa. Hapana. Shika maji. Ndio unataka kuhusu maji. Hii maji utatafuta kukuwekea ukose. Unajua anaitwa Mtume Daudi. Mzee. Songa pale. Songa pale. Unaogopa kwani uko na nini? Sasa dada umeenda wapi? Umefunguliwa? Kwani ni yako? Ulikuwa umekuja nayo hapa? Brother, wewe kama wapi? KKK. Nataka nikuulize swali moja. Ni nini kinaendelea katikati yako na watu wa kwenu? Kwa sababu hutaki maneno. Kitu ya pili, ujenzi umekwama. Ni ukweli? Kitu ya tatu, sasa hivi tunaongea. Brother, umekuwa maisha ya kung'ang'ana na kuhangaika. Kitu ya tatu, ukipata pesa, yaani ukaka alifungwa na mtu anajulikana kama Wayua, na sasa hivi tunaongea alifungwa na 50 bob. 50 moja. Angalia hapa venye alifungwa. Nani ako na pesa ya karatasi? Nakupa pesa yako. Siendi nayo. Nisaidie na pesa ya karatasi. Nakupa pesa yako. Asante sana brother. Hata nikikula si mimi nimeugua. Kai katakula, kwani ni yako? Wewe hii pesa imechorwa wewe ama imechorwa Kenyatta? Angalia hapa. Huyu kaka alifungwa na mwanamke, na ambapo huyo mwanamke aliambia mama ya huyu, sikiza,
Kuna njia hapo.
siopita pale mzee, ama nikuondolee tu, mpe njia apite.
Naomba Mungu ununue kubwa uniletee hii. Duniani mimi nimemwombea maombi kama hiyo. Hakuna mtu amemwombea maombi kama hiyo kutoka hapa. Angalia venye alifanya. Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Alifungwa na angalia venye alifungwa. Na ambapo walikuwa wameambiwa hivi. Unaona hao, yaani unaona mama yako aliambiwa hivi. Unaona hao umewazaa. Tuelewane tafadhali. Unaona hao umewazaa si Adamu. Hawa watoto umefanya nini? Hautaona kamoja. Katakayefanya nini? Tuongee tafadhali. Katakayefanya nini? Fanikiwa. Kulienda hivyo mpaka wale. Na maisha yao yamekuwa maisha ya shagala bagala. Hakuna mmoja hata mkubwa. Hata mpata na shida inakaa namna gani? Kusaidiana ni vigumu. Isn't it? Acha nifungue chache. Siku ya masiku utakuja kukumbuka. I will come to remember na Daudi. Kazi yako ni kusema acha tuone. Kama unaona shauri yako. Wakubarikiwa atabarikiwa. Nani mwenzie? Habari yako brother. Gari iko wapi? License iko wapi? Na utaki. Kuja. Acha nifungue huyu. Mama hapa hivi. Nimekwambia hapa sikupembelezee kufungua mikono. Songeni nyuma. Nilikuwa nawaita mko kwa barabara mnakataa. Songeni nyuma. Ana hivi hapa. Au fika hapa hivi. Songa nyuma hivi. Nilikuwa nawaambia kujeni mna hivi. Nakuta mpaka ndani. Songa tafadhali. Naomba nafasi. Naomba nafasi. Naomba nafasi. Unaelewa kenye naongelea? Kiswahili na naomba nafasi. Kiswahili kinaeleweka. Songeni nyuma. Kwa Meru etaiteni. Kwa Wakamba songe njia. Kwa Kikuyu etikidiei kura. Kwa Jaluo ina Erokamano. Nisikize brother, shida yako ni moja tu, na ambapo saa hii tunaongea, aliyekufunga naenda kukubariki na license. Sio mimi nakubariki, Mungu. Mimi niko na ushuhuda hapa, unaniona. Sasa niangalia kondolea macho hapa ni kama nauza sambusa. Niko na ushuhuda ya kutosha. Niliombea mzee hapa Pipeline, alikuwa na ugonjwa wa kansa, akapokea uponyaji, akanipa bodaboda mpya iko pale. Saa hii naweza kwambia enda uipate, funguo iko hapa pale kwa kale kwa hoteli kako pale. Unaona hoteli iko hapo nje, hapo panatengenezwa vitu, pikipiki iko hapa. Na kama unaona ni uongo, enda brother, enda niletee message kama iko. Najua kuna itango kana hiyo. Brother, Kesi. Nasikia lugha. Eh? Kabisa. Kesi. Ule alichukua mchanga yako. Mwenye alichukua mchanga yenu na kuwafunga. Right now, kuanzia akawafungue. Asio tafadhali. Wacha kwanza nimalize waganga. Mko tayari? Mko tayari? Niue waganga. Umenipea ruhusa. Na nimeomba kwa jina la Baba. Ukitoka hapa, yeah? Mungu akateremsha malaika Mikaeli, akawakatekata wote, na aliyokuharibu Mungu akawaharibu. Haleluya. Yaani angalia hapa ni kama nauza sambusa. Hii ilikuwa ya nani? Niweke kwa mfuko ama nikupe? Acha niweke kwa mfuko. Unasema? Uamuzi ni wako. Eh? Kwa mfuko. Shika basi. Unaniambia nikae kwa unaona hataki. Mtu hataki achana na yeye. Atemara mbele tama ramata we. Hero. Olonga na mambo kumi. Ola kapu. Era. Ati ni kusema namna gani? Sehemu nasemanga hivi. Kuna sauti nimesikia. Nisema ama niache? Ni wangapi wako tayari? Ni wangapi wako tayari? Mko tayari? Ninaomba wote ayu kama umesimama kwa hii mkutano. Naomba katika jina la Yesu, kama una kazi ukapokee kazi.
Amen.
Kuna watu wasikike ninasema. Nasema kama una kazi ukapokee kazi.
Amen.
Na walio kupiga vita Mungu akawapige vita.
Amen.
Nasema nyumba ambapo unaishi kama si ya kawaida ukaisikie na dhamiri yako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi si ng'ombe. Mimi ni mjanja. Unanielewa? Nilikuja hapa.
Naongojea hapa palikuwa, wacha nikueleze siku moja hapa. Wakati nilikuwa nasema wacha nitabiri nyumba, palikuwa na agent. Unaelewa maana yake agent?
Eh.
Hello?
Yes.
Mnaelewa agent? Agent ni nini? Eh?
Mtu ambaye
Mtume wa shetani. Umenielewa? Wakati nimefika hapa, sikiza kwa sababu kumaliza maliza. Wakati nimefika hapa Pipeline, nimekwambia nimefika saa ngapi? Saa 10 ndio nimefika hapa ya bodaboda ya kwangu. Wakati nimefika hapa, sauti ikaninenea kwa ukubwa tena zaidi, ikaniambia kwamba kuna orofa iko mahali hapa, ambapo hiyo orofa imepasuka pasuka kila kona, na hiyo orofa mwenyewe tarehe 18 mwezi huu wa 6, unanielewa vizuri, amepanga kutoa sacrifice. Semeni ishindwe. Shindwe. Haya, tumesema ishindwe. Shindwe. Baada hapo nikauliza Mungu ni nini kinaendelea? Akaniambia, sikiza vizuri, kwa sababu ni kweli naenda. Unajua kazi yako ni kukaa kwa nyumba na kujiangalia TGFO. Enda angalia kabisa. Nyumba si yangu ni yenu. Nyumba si nyumba. Nyumba si nyumba. Hata nikuonyeshe. Nyumba si nyingine. Na tafadhali kunaharibikanga. Kunaharibikanga. Unasikiaga kucha ni watu ile barabara sikia hapa ni nini? Fanya ruti. Hata kwenda penye tena hata huwezi ona. Wewe. Ah. Hapa. Na kama unaishi kwa hiyo nyumba iko pale. Unajua mimi sijui kuficha. Sijui mimi na Daudi sijui kuficha. Hata wakati ule mwingine nilienda pale Tumaini, pale karibu na hospitali, nikatabiri ile nyumba ilikuwa ya kilabu. Sijui hata venye lilipuka. Ile nyumba ilikuwa pale chini kabisa karibu na ile ilikuwa kilabu. Ilikuwa na shule. Mliona venye lilipuka? Waliniita venye ilichomeka. Watu wakaniambia ni wenda wazimu. Wacha tuone wenda wazimu kwangu. Mungu nyumba iko hapa kutoka kwa ile. Unaona kwa ile nchi. Hesabu nyumba hii kwanza. Umeona nyumba? Umeona hii nyumba? Wewe unaongea na nani? I am talking to you. Unaona hii nyumba hii? Hii nyingine. Hii hata watu wamekufia hapa ndani. Hii nyumba hata mazishi imefanyiwa hapa. Umenielewa? Watu wanakufanga na wanafanyiwa mashaka. Mnaitanga namna gani? Matanga inafanyiwa hapa. Hii nyumba aliyejenga hata sasa hivi nikikutuma. Kuna room iko hapa, haifunguliangwi wala unaambiwa ya kwamba ukiuliza nyumba zote hiyo si yetu. Songa nyuma nieleze. Songa nyuma, kazi yako hii ni yako. Unaona mimi wa kweli. Ndio kule sadaka na fungu la kumi. Unangojanga mahali unaambiwa receive amen. Toa fungu la kumi, shetani atapokea sifa. Tanzania ukisema ati ya kwamba toa fungu la kumi utapigwa ngumi. Nisikize. Nimezaliwa na wazazi wote wawili. Mama yangu na baba yangu wapo wazima kabisa. Mama yangu ni Mkamba, baba yangu ni Mduruma kutoka Tanzania, sehemu inajulikana Iringa. Iringa iko sehemu inajulikana kama Namanga, mbele ya Namanga. By the way, sijakuja hapa kwa ajili kuna kujangwa, nimekuja kusaidia walio wanyonge, na kuanzia leo wowote anayekutesa akaporomoka katika jina la Yesu. Na natabiri kama nabii wa Mungu, kuanzia jioni ya leo waganga na wachawi wakaisha, usimame imara. Amina. Kuna sauti nimesikia, niseme ama niache? Mumenipea ruhusa niseme. Kwa hivyo tusiogope. Unajua ni vizuri kuuliza, si ni kweli? Kuna sauti nimesikia. Sasa wewe unasema watu wasonge nyuma, wewe unaniangalia hapa ni kama nauza kilio. Unakanyanga hapa, hakuna DJ Afro. Kuna sauti nimesikia, na ile sauti nimesikia sauti moja moja, sauti aina tatu, na hii sauti nikimaliza kusema unisamee, nifunge vyombo Mtume Daudi niondoke. Nasikia kuna watu wako na maswali. Oh, wewe Mtume Daudi umenguza watu nusu, mimi hujaniguza. Hata wewe naenda kukunguza katika jina la Yesu. Sijakuja kupagua, nimekuja kusaidia aliye na shida. Kuanzia leo hiyo shida unayo ikaishe, usimame imara. Nisikiza sauti niliona. Sauti ya kwanza ni wangapi?
Ni wangapi wako mahali hapa wanajua kuna Mungu anaweza mambo ambayo mwanadamu hawezi kwa hivi? Ni wangapi? Na usiinue mkono kwa sababu unaona imeinuliwa. Inua mkono ukiogopa Mungu. Sema amina. Sauti ya pili, ni wangapi katikati yetu wanaamini ya kwamba Mungu anaweza teremsha tajiri akainua maskini? Sema amina. Sauti ya ngapi? Ya tatu. Ni wangapi katikati yetu hivi ambao tumesimama, Mungu wanaamini kuna Mungu anaweza kuweka meza moja na maadui zako waone ukibarikiwa na ukienda? Sema amina. Mimi nimekwambia niko na ushuhuda ya kutosha. Niliombea mzee ugonjwa wa kansa akapona, akaniletea 60,000. Nikamwambia mzee sitaki, kwa sababu sijakujia pesa, nimekuja kusaidia walio nyonge. Sema amina. Na walio kupiga vita Mungu akawapige vita. Walio kuambia utaendelea wakakuona ukiendelea. Walio kudharau wakakusalimia na heshima. Sema amina. Sauti ya mwisho ndio hii. Sauti ya mwisho ndio hii. Wakudharau wadharau na wakubarikiwa wabarikiwe. Kuna watu wamezoea kuona pastor wanaona ya kwamba ni kawaida. Ukiona bishop unasema amekuja sadaka. Ukiona mchungaji unasema ni sadaka amekutia. Tafadhali, kama uko na sadaka na fungu la kumi, mimi sio pastor. Kuna tofauti ya pastor, bishop na nabii. Kazi ya nabii ni kuleta ujumbe na kufungua waliofungwa. Sema amina. Na ninaomba kwa jina la Baba, kuanzia jioni ya leo, mateso yote unayo na chochote unahitaji kwa mwezi ukakipokea katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuna watu wako mahali hapa, nisikize, usiku wa leo mwendo wa saa 9:30 wanaenda kuregeshwa nyota zao. Kuna watu wanaenda kuregeshwa nyota zao. Amina. Nataka kuomba. Sauti ya mwisho ni wangapi hivi ambao tumesimama wanajua kuna Mungu anafufua maisha ya mtu, inabadilika maisha uliyoishi hapo awali inabadilika, inawa maisha mapya. Sema amina. Nataka kuomba. Nikienda kuomba, hata maandiko haya inasema vizuri, sio wote wamuitao Bwana wa mabwana wataiona ufalme wa mbingu. Mimi kuna kitu naambianga Mungu, kama Mungu hujanituma we Mungu nichukue, na kama Mungu nimekuja hapa kudanganyana, he Mungu Elijah, wewe ndio unanijua hata kabla sijazaliwa na tumbo, sijatoka kwa tumbo la mama yangu, na kuomba my father, vile umenituma Mungu nibariki zaidi na zaidi, ndio nisaidie walio na shida. Sema amina. Kaa nisikize. Nataka kusaidia watu watatu. Hawa watu watatu waangalie vizuri. Katika macho ya kiroho nimeona watu watatu. Katika macho ya kawaida nikiangalia hivi naona watu zaidi ya watu 20. Na hao watu waangalie vizuri. Na kuna mtu ako mahali hapa, mtu wa kwenyu ako jela na kutoka akamatwe hadi wa leo hajawahi achiliwa. Nataka kuomba na wewe. Ni nani? Mtu wa kwenyu ako jela na hadi wa leo hajawahi achiliwa. Na nikimaliza nimemaliza. Ni nani wa kwenyu? Kuja hapa. Anaenda kutoka bure, free of charge. Mjue kuna Mungu. Alikamatiwa nini? Ha? Msikie hapa, acha uongo. Tumsaidie. Tumsaidie atoke huko. Tumsaidie atoke huko. Wangapi ananiambia nabii usimsaidie. Acha tuone. Inua mkono wako juu. Wenye nataka atoke. Atoke. Wangapi ananiambia nabii atoke? Atoke. Ni wangapi wanaamini Mungu anaweza akatoka hiyo jela? Haleluya. My sister, baba ya anko yako kwa njia si ndio? Niko anko yake. Baba wa yaani kijana wa unaendelea vizuri. Sasa ripoti maisha. Umejidanganya wewe, songa huko. Wewe songa huko. Songa huko. Kichwa mbovu. Hizi vitoto hizi. Hawa watoto nawapenda sana. Yesu ndiye alisema acheni watoto wadogo kuja kwangu. Hawa watoto ndio mnazaa, mnawasukuma, mnatuma sukuma wanawaletea mgoka. Don't worry. Unatuma mtoto cabbage anakuletea manyanya mawili. Songa nyuma. Unaona huyu ana sweta. Sasa mama yake anamtafuta, enda nyumbani wewe. Utashiba hiyo. Eh? Hey. Sikiza.
Nataka kumaliza.
Baba yako makosa ambayo aliwekelewa, walikuwa majamaa wawili, wakatembea. Baada ya kutembea,
Ama niachane naye kidogo. Kuna mtu anasema ananiambia kwamba watoe ujinga hapa. Kuna mtu ameniambia nitoe ujinga hapa. So kuja umsaidie basi. Acha kelele kama mbwa za polisi. Hata siku tafadhali.
Baada ya hapo wakakamatwa, mmoja wao, yaani wao wawili, akaenda, yeye akaachwa.
Hapo hapo walikuwa na mwanamke. Acha mfano, yaani mfano na huyu. Unanielewa? Walikuwa na rafiki na nani? Tunivute hiyo haraka haraka upesi. Mnaelewa haraka? Mmeelewa kenye naongelelea? Walikuwa rafiki na nani? Na nani? Na yule mwanamke. Umenielewa?
Baada ya hapo mzee wake akaja
akamwambia, mke wangu, ni pesa tunatafuta. Hii kesi yake ya upesi. Useme ya kwamba umekamatwa cha nguvu. Ulienda hivyo? Mliambiwa wamekamatwa cha nguvu. Raping. Songa hivi. Hebu songa nikuonyeshe, songa hivi. Sikiza. Mliitisha pesa ngapi atoke? Tanzania tunaanza. Haya, kwambia Tanzania tunasomanga kizungu. You never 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 never. Amesema aje? Hata mimi naweza shika hiyo. Ah, kizungu. You never going to the court.
Ah, nimeshika.
Yeye naenda kwa watu siko naye. You never going to the court. Yeye nimetoboa.
Nisikize my sister, sauti ya Bwana inaniambia kwamba tukupe siku 3, leo, kesho na kesho kutwa. Baba yako
anaenda kutoka jela. Yaani hata amina hakuna. Ama tuachane naye kwanza ateseke huko. Tumfungue. Kuna sauti ya mwisho ndio hii. Kuna mtu ako mahali hapa hivi ambapo tumesimama. Mama yako ni mgonjwa very serious, na hata akienda hospitali ugonjwa haionekani, lakini yeye ni mgonjwa. Ni nani? Na nikiomba nikimaliza kupatiana namba ya simu.
Na unipigie simu.
My friend, yes, true of God. Ni nani? Tuombe nimalize. Sauti ya mwisho ndio hiyo. Nimesikia sauti kiniambia niombe na watu watatu. Na uangalie vizuri hao watu wakitoka mahali hapa, kuna mtu atanipigia simu aniambie, nabii, kenye umetabiri imetendeka kwangu. Kwa sababu kenye naenda kutabiri hapa, maisha yako inaenda kubadilika. Kuna mtu atasema amina. Songa nyuma. Kwa kimoja songa hapo. Mmoja. Ona kila ukela. Ameenda. Sauti ndio hiyo.
Nataka kuomba na watu watatu, na hao watu uangalie vizuri, kwa sababu najua kwamba kuna Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aliyefufua Lazaro.
Naomba akafufue maisha yako. Unanielewa? Na ninaomba Mungu aliye juu mbinguni, aliyekufungia maisha yako, akaifungue saa hii. Tuombe. Hata Musa aliulizwa na Mungu, Musa, umekamata nini? Fimbo. Dunga ikabadilika ikawa nyoka. Sasa hivi nimekamata maji. Yesu Kristo alisimama juu ya bahari na akaambia upepo tulia, na ikatulia. Wacha tuone hiyo mashine ikitulia leo. Songa nyuma. Kwa mimi natuombe.
Baba mtakatifu wa neema, Mungu Elija, Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na kuita my father, tupiganie, tuonekanie, tulinde na hata ukatuhifadhi. Baba yangu, tazama, mimi siwezi bila wewe. Wewe ndiyo mwanzo, katikati na hata mwisho. Baba yangu nakuita, dadi, tupiganie baba yangu.